Cha hasara sana wewe kutune in na kutazama Duplex TV. Bongo Extreme ndio jina la kipindi. Siku zote tunakuletea mambo makubwa na mazuri ambayo wewe unatakiwa kujua na unastahili sana kuyafahamu. 2018 imeanza vizuri sana na kwa siku ya leo nimetembelea studio za SOV, Sound of Victory Records, ambako huku tuko na producer ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava na kwenye rotation na ngoma kubwa na nyingi ambazo kiukweli Watanzania wamezikubali na wamezipokea vizuri. Anaitwa Kimambo. Unataka kumfahamu, unataka kumjua vizuri, kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho, nusu saa tu za ukweli na uhakika ambazo utakwenda kumtambua producer Kimambo vizuri na historia yake kwa ufupi na vitu kaa hizo, au sio? Mimi naitwa Brown Breezy Flixster, nyuma ya kamera kuna jamaa wangu anaitwa Lau, lakini pia bila kumsahau Martin Von Trees ambaye anasimamia mpango mzima hapa wa kipindi cha Bongo Extreme. Stay tuned, cha kufanya subscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili uweze kupata vitu vingi sana ambavyo wewe unastahili. Yo, Kimambo vipi?
Bwana, shwari kama kawaida.
Kama kawa. Kimambo ni jina la ukoo ama ni jina ambalo umepewa yake yeye au ni vipi?
Kimambo kwa Wachaga nadhani wanakuwa wanaelewa ninapozungumza neno Kimambo. Ni jina ambalo koo zinatumia, lakini pia ni jina ambalo lina maana. Kimambo maana yake ni kijiti huko kwa Uchagani milimani huko. Ni kijiti fulani kidogo kina ncha kali ambacho ni kigumu kama chuma, lakini ukikiona ni kijiti kidogo unaweza kusema hiki ni kijiti ni rahisi sana kukivunja. Lakini si kazi rahisi kukivunja, unaweza kuvunja hata na panga kisikivunjika.
Ni mchezaji tu wa maneno na pia ni maana halisi ya neno hilo. Hili jina lina describe jinsi ulivyo nafikiri.
Yeah.
Kwamba ni mtu fulani strong ambaye mgumu kuvunjika.
Sasa kwenye kazi zangu za muziki.
Sasa hapo kwenye kazi zako za muziki sasa, historia fupi, production ilianza lini na ulianza wapi?
Production mimi nakumbuka nilianza bado mdogo mdogo. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kuona mwalimu wa kunifundisha muziki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa umri wangu kipindi hicho kwa kazi kwanza hata kuingia studios. Kwa bahati nzuri nilikuwa na ndugu yangu ambaye yeye kwa kipindi hicho ukiwa na kompyuta chogo zile, weka software mali sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa na kompyuta nyumbani na mtu akaniambia, "Wewe unapenda kupiga piga vingoma?" Nilikuwa napenda sana kupiga ngoma. Kwa napiga mabiti darasani ya mdomo na meza, si unajua? Kuna kiji software hicho kina ngoma ngoma. Ukizibonyeza bonyeza tu zinalia. Nikaenda nikachukua software kwao. Kuinstall kwenye PC ndio ile kuanza sasa kujifunza funza. Hiyo kama sikosei nipo darasa la tatu la nne.
Mwenyewe.
La tatu la nne. Kwa sababu kipindi hicho watoto wengi walikuwa wanapenda kwenye PC cheza cheza sana magame na nini. Sasa yule kijana alinipa software, brother yake alikuwa anapenda sana mambo ya muziki. Mambo kamfanyia nani, kamfanyia nani na nani. Kwa hiyo hiyo ni kifupi tu historia ambayo imenifanya mpaka sasa hivi nikawa nafahamika kama producer.
Sasa. Bwana, anaitwa Kimambo, producer ambaye ameanzia mbali kidogo, ameanzia nyumbani. Hii kitu inakufundisha nini wewe? Inakufundisha kuwa hata kama unaanza kitu bila kuwa na vifaa ama bila kuwa na mwalimu, usikate tamaa. Focus, endelea na maisha yako vizuri, fanya kile kitu ambacho unakiamini, utaweza kufanikiwa. Sio bwana, ni inspiration story ambayo kidogo hata mimi pia imenigusa. Usikwamishe na vitu vidogo vidogo kama mwalimu na vitu kama hizo. Wewe pambana na kile ambacho unakifanya, focus na kile kitu ambacho unakifanya, utaweza kuwa vizuri. Ni story kutoka kwa Kimambo. Tuko naye bado. Sasa Kimambo, muziki wa
Akatoka kufanya mazoezi, nyimbo kashaivaa. Unajua? Anajua anaimba vipi. Akifika studio rahisi sana yeye kumwambia imba kwa hisia, ongeza hisia. Akaimba kwa hisia sababu kashaivaa, maneno yote anayo kichwani. Kwa hiyo kuimba according to yale maneno, yani avae zile hisia zibebe, rahisi. Tofauti na sasa hivi, sasa hivi wasanii wengi tunakuta kaenda na daftari anasoma, anaimba. Hisia inatoka wapi? Toka nje ya key, mimi nitakurudisha kwenye key, kuna software siku hizi. Fanya vyovyote, lakini ukikosa nyimbo hiyo lazima iiti. Ikiiti ina maana inakuwa nyimbo kubwa sasa. Kwa hiyo tofauti upo mkubwa.
Sawa sawa.
Nyimbo kubwa ni nyimbo ambayo inaigusa labda jamii katika muda mwafaka. Nyimbo nzuri ni nyimbo ambayo miaka yote tu ipo nzuri. Kuna nyimbo nzuri nyingi zimepita.
Definition ya msanii mkali kwa wewe ni ipi?
Anaitambua, yani anajitambua kwenye muziki.
Anajitambua kwenye muziki.
Sasa msanii kwanza kuna vitu lazima awe navyo. Msanii kama msanii. Msanii lazima ajitofautishe na mtu wa kawaida. Ukiachana na sisi producer kwa sababu sisi tunashinda studio. Msanii lazima ajitofautishe na mtu wa kawaida. Kwa sababu gani? Mtu atakuvalue vipi kwamba huyu ni msanii? Lazima akuvalue muonekano, si unajua? Kwa hiyo lazima hilo swala msanii anazingatia. Kwa hiyo ukikuta msanii kakamilika muonekano, ukikuta msanii kakamilika ana respect na wadau na wasanii wenzake, si unajua? Ukikuta msanii kwa swala sasa zima la production, anaimba vizuri, mwandishi mzuri, tuseme ana yani vitu kama hivyo, mwandishi mzuri, anaimba vizuri, anajua kubadilika, inakuwa shida hapo.
Vigezo umevisikia na mimi pia utakuwa umevitambua pia. Kimambo, sasa hivi kwa haraka haraka production imekuwa kubwa na producer wapo wengi sana mjini mzee. Ni muziki kwa upande wako umekulipa tangu ulipoanza kufanya kazi?
Muziki umenilipa kiasi chake, kwa sababu inabidi tusikufuru, kwa sababu kipindi cha nyuma na sasa hivi kuna utofauti. Umeona, kwa kiasi chake umenilipa, japo si pale ambapo mimi nategemea kufika.
Sawa sawa. Okay. Kumekuwa na contradiction kubwa kutokana na masuala mazima ya mapato, kugawana mapato kati ya producer na msanii. Masuala ya caller tunes haya, mikataba, matangazo na vitu kama hizo. Wewe unaamini katika mkataba na kazi ya mtu au unafanya kazi akishakulipa basi? Na hati miliki ya biti zako wewe?
Hapo ni makubaliano sasa. Mimi naweza nikataka mkataba, msanii hataki mkataba, utambana. Yeye anataka akulipe gharama zako, mfanye kazi, achape lapa, uchape lapa.
Na akikataa mkataba ina maana kwamba kiasi atakachokiingiza yeye kupitia ile ngoma hakikuhusu.
Kinihusu.
Unafikiri inawakandamiza producer?
Lakini sasa si ndo sheria? Yaani ndo yani makubaliano. Ukiona wewe unakandamizwa, basi usifanye. Fanya wale ambao unahisi wa mikataba ambao wanakufaa. Umeona? Ukiona kabisa huyu haendani na matakwa yangu, labda wewe unataka mikataba, si ndio? Alafu huyu haendani na matakwa yako, basi usifanye.
Sawa.
Wewe unadili tu na wale wa mikataba. Lakini ukiona wa mikataba anakuyeyusha, mnachelewa, basi wewe achana na wa mikataba, dili tu na wanaokupa hela. Kwa sababu gani? Hayo yote ni makubaliano kati ya msanii na producer. Kwenye mikataba kuna hasara zake na faida zake. Kwa hiyo kulipana keshi kuna hasara na faida zake. Nikabakia tu zoezi langu la mix, ambapo yeye ninachompongeza yeye Gigi hakuwa mvivu na Mario, kwa sababu wamekesha, waliweza kumudu yani bila hata kusinzia kuanzia ile saa ngapi, saa 2 mpaka saa 9, saa 10 usiku. Kwa hiyo tumefanya ile kazi karibia masaa 7 sijui 8 tunafanya kazi moja.
Na imekutoa sehemu moja ambako ulipokuwa kwenda sehemu nyingine. Ngoma tu ya Papa, kwa sababu ni ngoma ambayo imekuwa kubwa TZ.
Actually kwa sababu mwanzoni mtu unaweza kufanya kitu kizuri lakini unaaminika vipi? Umeona bwana? Kuna producers wengi wanafanya kazi lakini bado hatujatengeneza. Unakuta producer sisi vigumu sana kutengeneza ile njia ya kuaminika. Kwa hiyo mimi nadhani ile Papa ilikuwa ni moja ya njia ya kufanya mimi niaminike na wadau. Kwa sababu baada ile nyimbo kutoka sasa kuna watu wengi walinifuata ambao mimi nilikuwa na wish labda kufanya nao kazi kipindi cha nyuma. Walinifuata tukafanya kazi. Unajua, kufanya kazi tena si bure bure kama nilivyokuwa nafikiria mwanzoni. Tumefanya kazi kwa malipo.
Iko ni kitu ambacho mimi nilikuwa natarajia kukisikia baada ya ngoma ya Papa. Ni jamaa alipokea simu na amekiri kwamba kuna vitu vimeingia kidogo kidogo ili kuboresha muziki wake. Au sio bwana? Anaitwa Kimambo. Hapa ni SOV, Sound of Victory Records, ambako jamaa ndo anapatikana. Mimi siwezi kumwacha jamaa hivi hivi bwana. Itabidi tufanye practically kidogo, anigusie vitu fulani pale ili tuweze kujua na kudhihirisha na yeye pia adhihirishe ukali wake kwenye swala zima la production. Ni SOV, Kimambo huyo hapa.